Nafasi 10 kutoka nambari 90 mwaka jana hadi 100 mwaka huu, uhuru wa wanahabari humu nchini unazidi kukandamizwa. Ni takwimu zilizotolewa na Wanahabari Wasio na Mipaka zinazodhihirisha wazi viwango vya uhuru wa habari humu nchini.
How can journalism thrive when journalists are savagely beaten by the General Service Unit police officers in uniform simply for turning up to cover a story?
Sababu za kupungua kwa uhuru wa wanahabari humu nchini ni kwa sababu ya sheria ambazo zimepitishwa kuanzia mwaka 2013. Wanahabari waliohudhuria sherehe za siku ya uhuru wa wanahabari nchini wakitaka serikali kuwajibika kuhakikisha wanahabari uhuru wa kutekeleza majukumu yao.
We will be raising strongly issues about the broadcast regulations which are being drafted by the Communications Authority and the Ministry of Information. It is an absolute takeover of the newsroom functions from editors. They tell you how to treat a story. It's not very different from the security bill that had ridiculously suggested that some stories had to be checked by the police.
We are truly committed to press freedom. Press freedom in Kenya is our way of life.
We respect the media. We have a duty and a responsibility as government to work with the media. It is important for Kenya to have a free, independent, professional media. If there is a perception that we have acted to the contrary, let me correct that perception.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.